Kumbatia mkono wa kushoto kulia, zikanipanda hisia na nilipochuchumia maji yakatoka, ameloa, ameloa, ameloa na mvua, ameloa, ameloa, amenyeshewa na mvua, mtoto ameloa, ameloa, ameloa na mvua, ameloa, ameloa.
Mwana has_billion Harmonize anaiita family moment, na ameandika ujumbe mahususi kabisa kwa ajili ya familia yake, akiwaambia pia wana has_billion ya kwamba kuna jambo ambalo anaenda kulifanya kwa ajili ya familia. Ameandika hivi: "This is a family moment." Akaweka watu watatu, yaani kijana wa kiume na wadada wawili. Mdada wa kwanza akiwa ni Paula na mdada wa pili akiwa ni Inni Mkalia Nyongo wa Konde, na akasema "I'm going to Paula's shop tomorrow. Ameagiza na ameniambia kuna zawadi ya raba na mazaga ya wife. So yes, pull up tomorrow to take a picture and photos with ours at Paula Closet. Awi." Then akamtaja Kajala na then baadaye akamtagi pia the real Paula. Lakini pia hiyo haikuishia hapo, mwana has_billion, kulikuwa na mwendelezo wa mambo mengine mengi ambayo alikuwa anaendelea. Kwa mfano, nilipata airtime ya kuweza kusoma baadhi pia ya comment za wadau ambao walijitokeza mara baada ya hii video kuzagaa mitandaoni. Of course, miongoni mwa watu ambao nilipata airtime ya kuweza kusoma alikuwa ni Troublemaker_35K, akasema hivi: "Sio mtaalamu sana wa mapenzi, ila Paula anakutaka." Sio mtaalamu sana wa mapenzi, lakini Paula anakutaka. Nikasoma pia comment za watu wengine wengi sana ambao wamejitokeza hapana kuweza kuachia pia maoni yao. Kwa mfano, nina comment ya Zondaj anasema hivi: "We jamaa umetisha sana mwanangu." Lakini pia amejitokeza jamaa anaitwa Shorties17 anasema "Se waja hamnaga mambo madogo." Amekuja Troublemaker akamjibu Zaunda kwa kucheka sana. Lakini pia kuna mtu ambaye alikuja akasema hivi: "Tulia kijana wewe, wacha wafanye yao." Lakini pia nikaipokea pia komenti nyingine kutoka kwa Official Sharon akasema "Da seri jamaa." Lakini kuna mshikaji mwingine pia ambaye alikuja akasema "Da we jamani mwehu kweli, yani nimecheka kifala sana." Ni mmoja wa watu ambao wamejitokeza na kuweza pia kuachia maoni yao, na of course mi pia baada ya kuyaona nikaendelea kutiririka kwa kuzisoma komenti za wadau. Kwa mfano, komenti zingine nilikwambia zilikuwa zaidi ya 198 na sasa hivi nina komenti 189. Komenti ya Saidi inasema hivi: "Hivi unajua wewe jamaa ni mjinga sana." Lakini pia Troublemaker akasema hebu wachana na mimi. Kuna mtu akasema hivi, "Bwana Yesu asifiwe." Yaani kama kuna kaukweli fulani hivi kanaendelea kati ya haya mambo ambayo unayazungumza. Lakini pia kuna comment ya Troublemaker akasema jamani, hii ni burudani kwa wote by the way, wacha wa enjoy maisha. Kuna mtu akasema hii comment imenichekesha sana, ni hatari. Ashura huyu ni mrembo anasema tawile baba tawile. Mmoja kati ya watu ambao wamejitokeza kuweza kuzungumza kile ambacho na wao pia wameweza kushare pamoja na sisi. Nimeipata comment ya Doe Filipo anasema ndo uzuri wenu, yani Hamo na Kajala, wala sio maneno ya Mwijaku hayawatoi kwenye leli, anabigi hapo, mwacheni aongee, msijibu kitu. Kuna kaugomvi kana kuendelea kati ya Mwijaku na Konde. Wale ambao ni watumiaji wazuri wa mitandao ya kijamii especially ya Instagram, nadhani mtakuwa mmejionea. Kuna mambo fulani hivi yanaendelea baina yao na kuna vitu fulani hivi ambavyo vinaendelea. Kuna mshikaji wangu anaitwa Shebi Mastori, my brother, one of influencers sana kwa social media platform. Amesema Paula alikufanyia ametukana na siwezi kuisoma hii comment kwa kweli, no. Siwezi kabisa kuisoma hii comment, no. Kuna jamaa anasema daise, wacha nitafute hela jamani, no. Yani anachofanyiwa Harmonize. Okay, sawa. Kuna mrembo anaitwa Shadia W.
Nuriati anasema hivi, warembo Krask, njooni mpate danga lingine hapa, maana hili ni zaidi ya danga. Jamani, Konde tena ni danga do. Beni yo, nimepata komenti yako mtu wangu, nasema halafu mwamba ashawaishi wote hapo. Ameshawaishi wote unamaanisha nini Beni? Sijaelewa. Kama sijaelewa hivi, kuna comment ya Kidoti Utumbo Classic anasema hivi, kweli mmeloa na mmenyeshewa na mvua. Wameloa. Kuna jamaa anasema yao yao. Haya bwana. Kumbe una mtoto mkubwa hivyo. Eti Harmonize ana mtoto mkubwa hivyo. By the way, Harmonize aliandika hivi, jamani, hii ni family moment and I'm going to Paula's shop tomorrow. Ameagiza mzigo mpya na kaniambia kuna zawadi ya raba na mazaga. Wife, yes, come and take a photo with us. Hapa hajazungumza ama kuna kitu umekisikia nyie? Hajazungumza chochote kuhusiana na Paula kuwa mtoto. Lakini mara nyingi tumekuwa tukiona Harmonize anamwita Paula kama a daughter. Daughter, si ndio? Mtoto, mwanae, daughter. Ndio maana pia kuna mtu ambaye amekuja kuhoji hapa, kumbe una mtoto mkubwa hivyo? Ndio hivyo, ana mtoto mkubwa, kwani wewe unatakaje? Ni noma sana. Konde Boy, kuna mtu amesema wow, this is a nice family. Wow, this is a nice family. Okay. Wow, this is a nice family. Morrison, mtu wangu anasema jeshi unatisha, wacha endelee kuumia, unawanyima mpunga na hawana lolote. Sema kuna jamaa anauliza hivi, eti Mwanazbino tuambiane wote. Anauliza hivi, kwa hiyo mahari ya Paula utagawana na majani au sio? Kwa hiyo mahari ya Paula utagawana na majani au sio? No. Hey, hii ni nzito kidogo. Swala hilo kidogo ni nzito. Jeshi tujibu, kwa hiyo Paula mahari yake utagawana na majani? Kuna jamaa ambaye amekuja akasema malafyare ni moto, yani ni hatari. Hiyo lugha sijui ni ya wapi. Mwanazibia tuambiane hii lugha ni ya wapi? Malafyare. Sije kawa nimetukana tu. Mpaka raha sana. Thukan amezungumza hivyo. Amekuja pia mtu mwingine anasema da, wife kwanza jamani kwenye maisha. Ukiwa na wife mzuri, anakupenda vizuri, mnapendana vizuri, wife kwanza. Wife first. Okay. Okay. Nimepata comment nyingine kutoka kwa Abdara Zainabu. Nadhani huyu ni Zainabu Abdara, ni akaunti yake ya Instagram itakuwa imegeuzwa mbele nyuma, nyuma mbele, kisengere nyuma. Anasema hivi, wenye wivu wajinyonge. Wenye wivu wajinyonge. Hajinyongi mtu hapo, lakini pia wivu haitakiwi, eh? Yeah, wivu haitakiwi. Kazi yangu niliwaambia huwaga ni moja, kuwaweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na hii ni update ambayo leo nimeipokea kwa ajili yako mwana Has_billion. Una lipi unaweza kulizungumza baada ya hii video kusambaa mitandaoni? Mimi niko hapa kwa ajili yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.